Sasa la muhimu ambalo pia sisi kama wizara na serikali tunaendelea kusisitiza ni kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ni chombo cha habari kwa sasa, yaani ni kama chombo cha habari rasmi, na wako ambao wanaitumia kama wananchi mmoja mmoja, lakini pia vyombo vya habari kama TV, redio, magazeti vimekwenda pia online. Sasa kinachosisitizwa kwenye sheria za Tanzania lakini pia sheria za kimataifa ni kwamba cha kwanza watu waelewe kwamba watu wana wajibu ule ule, kama ambavyo unapaswa kulinda heshima za watu wengine, unapaswa kutotumia lugha za matusi unapoongea na mtu au kuchapisha kwenye TV au kwenye gazeti, ndivyo ambavyo kwenye mtandao wa kijamii pia unapaswa kuwajibika. Kwa hiyo ni muhimu Watanzania waendelee kuamini na kuelewa kwamba wana haki hizo za kushauriana, kuwasiliana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna umuhimu pia wa kulinda heshima na haki za watu wengine. Kwanza sisi kama wizara kupitia Baraza la Sanaa kwa mfano, kwenye upande wa sanaa, baraza letu linalosimamia maadili, wajibu na haki za wasanii limekwisha onya na kutoa onyo hivi karibuni kwamba hawa vijana wanapaswa kutumia mitandao hii kwa faida za kiuchumi na za kijamii ambazo zinafahamika. Unaweza mtandao ukautumia kusambaza nyimbo zako ukaingiza fedha nyingi tu, lakini ni muhimu sana, baraza letu limesisitiza kwamba vijana wajitambue kwamba mitandao inaweza ikakupa kiki, lakini haiwezi ikakupa heshima kwenye taaluma yako. Kwa hiyo hili la muhimu sana, baraza limesisitiza na mimi nasisitiza, ndicho ambacho serikali inakiamini kwamba na sisi tunafanya mambo mengi sana kusaidia wasanii. Kwa hiyo wazingatie maboresho ya kazi zao, mziki wao, filamu zao na mambo mengine ya kisanii kuliko kuendekeza hayo mambo ya kiki. Sasa nimesikia kuna hatua mbalimbali zinaanza kuchukuliwa, kuna sheria mbalimbali zitatumika. Sisi kama wizara tunawaomba wajiepushe, sheria za nchi zipo na ni kali kwa kweli. Kwa hiyo vijana wetu wajiepushe sana kukosa na kukosea kwenye mitandao.